Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Agnes hataki kutukanwa na mtu.
Hataki kupelekeshwa maisha yake afu mtu anamuingilia. Maisha mi haya ndo maisha yangu. Mtu anaongea ameongea ukweli wake. Lakini hao wakumbuke unapokuwa unaongea hivyo, ujue unajiweka mbali na kusaidiwa misaada ya watu. Ipo siku utapata matatizo. Sasa kama ulikuwa unaweza kutumia 500,000 kwa siku, umekosaje hiyo milioni 10 ya kwenda kufanya matibabu ya kitu fulani? Kwa hiyo ndio tunapojitangaza, hata kama unaishi wa maisha kweli by the way, au unaishi maisha ya kutumia hata milioni per day, kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Na kuna watu wengine wanasema yani mimi nikichukua 200,000 nikija kuondoka nikirudi lazima nakuwa sina hela. Ni kawaida kabisa, nategemeana na kunywa labda na marafiki, vitu kama vile. Lakini kujitangaza inakuwa sio poa. Sasa bado kwa maana Nay wa Mitego kama vile hajapenda, amesikia vile ametukanwa sana. Sasa mimi unanizali, mimi unaniongea kabisa mimi. Sijui.
Bwana, tumetoka kukuletea bifu fulani hivi ambalo limeibuka kati ya aliyekuwa mpenzi wa Uchebe kipindi kile ambapo Uchebe ameachana na Shilole.
Okay.
Alikuwa na huyu mwanamke ambaye anajiita Agnes kwa muda, lakini mwisho wa siku akaja akasema bwana, tulikuwa tu tunataka kumuumiza Shilole, lakini tulikuwa tu date wala nini.
Date. Sawa sawa.
Sasa huyu Agnes bwana, sasa hivi bwana anafanyiwa interview sana, na katika kufanya kwake interview huko amekuwa mara nyingi akisema kwamba yeye bwana kuolewa kwake ni mahali ni milioni 500, milioni 500, lakini vile vile kwa siku anakula 500,000 yeye kama yeye.
Sawa sawa. Okay.
Unaona bwana, kwa kama unaenda kumuoa basi tambua kwa siku kwa sababu alisema kwamba kwanza hawezi kudeti na mwanaume ambaye anapokea milioni 5 kwa mwezi.
Matumizi yake milioni 5 kwa mwezi. Kwa maana yake of course kwa matumizi hayo inaonekana kabisa mdada ana pesa. Kwa mwezi kama ataleta mwanaume ambaye anatumia anapokea milioni 5, hiyo pesa haimtoshi kwa matumizi ya laki moja ya 500,000 kwa siku. Kwa maana yake siku 10 tu ile milioni 5 yako inakuwa imeisha. Sasa utamwezea wapi?
Utamlisha nini?
Utamlisha nini? Kama siku 10 maana yake bado tena, kwa maana yake kwa siku 30 unatumia milioni 15.
Sasa ina maana ukishamuoa huyu kama unapokea milioni 5 zote ni zake. Yaani wewe unakuwa hauna familia nyumbani kwenu, huna wazazi.
Yaani hizo za kumpa. Hauna, yani huna, hutaki kununua hata nguo, hutaki yani ufanye kitu chochote. Kwa sababu matumizi yake kwa mwezi kama kwa siku anatumia 500,000, milioni 15. Milioni kumi na tano ila nyingi.
Kwa maana yake huyu hawezi kudeti hata na mkuu wa wilaya.
Hawezi. Yaani mtu yoyote ambaye kama milioni 3 hivi, milioni 3 na point.
Mkuu wa wilaya sana lipo? Sasa angalia.
Sasa hata wapi, wapi na wapi. Kwa anatafuta mtu ambaye anaingiza pesa ndefu. Anasema at least hiyo milioni 500, unapokea milioni 500 kwa mwezi.
Sasa nani aende kule kwa wachimba visima vya mafuta wapi?
Nani nchi gani? Wapi huko Libya huko, aende huko nchi za Waarabu huko atakutana na watu ambao wanamiliki hizo pesa. Milioni 500 kwa mwezi. 500. Watu kwa mdada huyo.
Sasa Nay wa Mitego bwana akaja akamlipua kwa kusema kwamba bwana, media zinawapa airtime wadangaji.
Okay.
Huwezi ukasema unatumia milioni 500 kwa siku wakati huna kipato chochote.
Sawa sawa.
Sasa Agnes baada ya kusikia Nay wa Mitego kamlipua, amekuja kumjibu kwa kumwambia, ameweka picha yake hapo safi, alafu akasema nisaidieni kumwambia dada Neema na yeye adange. Sasa Neema kwa kifupi siaga ni Nei.
Nei. Ili jina by the way ni toka zamani sana, wanaimbianaga sana na Madii pamoja na Mitego. Mimi ndo rahisi wa Manzese huyu, namwambia we Neema nenda ukalale, situpo mpaka mwisho. Yaani mabifu ya zamani. Sasa kwa Nay True Boy huwa wanamtania kama Neema. Umeona sasa Neema anasema kama mwambie dada Neema na yeye akadange. Jamani, naweza kumpiga hata kwa makofi hivi.
Litampiga. Litampiga. Ni Nay wa Mitego likorofi.
Kwa sababu ile korofi ile jamaa afu limejaa mwanangu kifua. True Boy is a building baby. Angalia sije akapata matatizo akapigwa hata mabanzi, ikawa tena ukaanza kutafuta huruma za wananchi.
Alafu akaweka hashtag Dumejike. Huyu anatafuta kipigo eti apigwe.
Anatafuta ugomvi.
Pigwa na Nay wa Mitego.
Lakini pia naye atajidefense kwa kusema kama mimi alinianza mwenyewe ananiambia eti mimi nadanga. Yana mhusu nini?
Yasa kwamba Nay wa Mitego una ujumbe wako huku. Nimecheka ise, iko ki-emoji hapo. Anasema Neema bwana. Kwa sasa kwamba limekuchoma ndo ushapewa ukweli. Alafu Nay hanaga kujibizana.
Akishakwambia anapita zake pembeni.
Akisha kwambia anaenda na mambo mengine.
Hata kama ni mke wake, yani yaga akishakwambia mara moja alafu anaendelea na maisha mengine. Hataki kurudi nyuma tena, kuendelea sina maugomvi, mabifu hayana maana.
Sasa kwamba du, mwambie na yeye aje umfundishe. Kwa sasa kwamba Agi, tatizo unajichosha sana. Kichenchede, kichenchede wewe. Kwamba tatizo unajichosha sana.
Chenchede. Kichenchede ndo kinini?
Yaani labda mwanamke asiyeeleweka, kichenchede.
Au ndo kicheche? Kichenchede wewe. Haya, anajicholesha sana. Anajichosha bure.
Unajichosha.
Haya, kwa hiyo inabidi sometime ila wasikilizaje na ushauri wa kaka zao. Unajua Nay wa Mitego ni mkubwa sana kwenye game nini, ni star kitambo. Kwa hiyo ukishashauriwa sometime hata mcheki DM, wasema mwanangu unaniaibisha sana. Unaniaibisha sana. Kwa nini unifanyia hivi?
Huyu anasema kwamba du, kama ndo kudanga huku basi unadanga vizuri dada.
Kama kudanga ndo kwenyewe huko.
Sawa, unadanga vizuri.
Kwa vizuri. Anakipata anachokitaka kwa sababu mtu kama anadanga kweli, lakini hatuja hivi biashara yake aga ni kwa sababu anasema kama mimi ni mwigizaji, lakini msije kuona movie yake au ana maduka huyo hapo unakuta ndo
Kwenye bio yake hapa hivi ameweka. Anasema yeye ni musician, mwanamuziki, na kweli alikuwa anaimba na akatoa sijui wimbo gani, toa wimbo fulani hivi, lakini vile vile ni mwigizaji, ni entrepreneur, lakini ni brand influencer na ambassador. Anasema for business, basi unaweza ukamcheki kwenye email yake, nenda mnafanya kazi. Alafu wimbo wake hapa, wimbo wake ambao ameweka kwenye bio yake, wacha tusikilize hapa kwa ufupi kwa wale ambao hawamfahamu AGNES. Wimbo wake ni huu. Wimbo wake huu.
Penzi lako ndilo liko on my mind. Nachotaka wanipa, mie ni wako, yale yote mautundu niongeze.
Yeah, unaona huo ndo, lakini sema views hawajaanza kwenda sana kwa sababu miezi 5 ina watu 10,000, lakini sio mbaya.
Sio mbaya. Ni msanii mchanga kwanza, alafu watu hajajibrand kivyo kujulikana kwa watu. Kwa hiyo ndo kazi zake hizo.
Hiyo ndo kazi zake
Mjasiriamali, mwimbaji, mwigizaji. Lakini unaenda anakuwa kwenye ujasiriamali pale ndo unakuta ndo pesa anayoipatia.
kweli.
Kwa sababu kwenye uimbaji ndo unaona bado ndo anajikongoja, kwenye kuigiza mimi sijabahatika kupata movie yake hata moja kuangalia. Kwa hiyo inaonekana bado kwenye game haja
Huyu anasema kwamba kudanga kipaji shoga yangu, ndiye jichanganye.
Kudanga nako ni kipaji. Okay.
Mwingine saa kwamba kumbe unadanga, kwa saa kwamba Agi kapatwa na muhaho, kwa saa kwamba ukipigwa makofi anasema hatuje kukusaidia.
Endelea tu. Uendelea tu itakukuta.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.